TV3. TV3. Game on.
Haya, ameelekea Emiliano Nsue katika nafasi sasa. Nsue! We! Jina lake linasomeka Emiliano Nsue, kitambaa kikiweka kuweka upande wake wa kushoto cha unaanza kikosi cha Equatorial Guinea. Bao safi, mguso mmoja umepeleka athiriko kubwa kwa upande kikosi cha Guinea Bissau. Mwanzo mzuri, Emiliano Nsue anayeandikia bao la kuongoza kikosi cha Equatorial Guinea.
Hakika ni bao zuri sana, Captain Emmanuel Nsue akionyesha ubora mkubwa sana. Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa pasi nzuri, uzembe wa captain beki huyo Mane anamruhusu Nsue kuweza kuchagua post na akaipeleka pazuri sana ambapo asingeweza kufika goalkeeper. Anaonyesha kwamba mimi kule Spain sijaenda kucheza kule Spain, mimi napambana, umri si namba, lakini performance ndiyo ambayo inaamua hapa uwanjani, na performance ndiyo inaamua. Umri ni namba tu, lakini kazi anayoifanya ni kazi iliyotukuka. Magofu yote ya kule Equatorial Guinea yatakuwa anamsema huyu mwamba Nsue, Nsue, Nsue tuokoe, Nsue tuvushe, Nsue tuokoe.
Emiliano Nsue ameweka tena ndani, kaa vizuri Federico Bikolo. Haya, pasi imekuwa ni fupi, Bikela amecheza. Imekuwa pasi ya ndani katika nafasi, Mama Bade sasa hapana. Kaa vizuri Franklino. Haya, Mama Bade katika nafasi, baada ameweka, amecheza mlinda mlango. Pablo Caset amecheza. Hey. Jaribu kutengeneza nafasi ya Marcelo Diallo akiwa amepanda kwa pande kikosi cha Guinea Bissau. Huyo ni kiungo Maleto Kasama, lakini amekaa vyema mlinda mlango Owono.
Ameendelea kuwa na performance bora sana. Mchezo wa kwanza alionyesha performance bora na leo,
Haya, amewekwa katika njia, amecheza. Hey. Kumekucha. Sebastian Obiang yuko chini. Mwamuzi anasema twende kati. Tazama ilivyokuwa, iliwekwa kwenye njia moja kwa moja, Rodriguez akaicheza pasi nzuri kwenda kwa Franculino akiwa anaisubiri ifike, alichokifanya kuweza kuidumbukiza wavuni. Franculino, Maulo Rodriguez ameicheza, hapana, amejifunga mlinzi Esteban Obiang. Tazama ilivyokuwa mguso wa Esteban Obiang ndio umepelekea nyavu zao kuweza kutikisika. Ni bao la kujifunga.
na hiyo ndio faida kubwa ya Rodriguez. Lakini kwa mbali sana ukiangalia ni kama kulikuwa kuna kamguso fulani ka Franklino, lakini beki naye aliweza kusukumiza. Wanawambia ndugu zetu, ndugu zetu, sisi wote tumetokea sehemu moja.
Basilo Ndong. Haya, ameingia kabisa Maulo Rodriguez. Tafanya nini? Amemwekea tena Franculino katika nafasi. Franculino yeye ameweka chini. Penalty.
Penalty! Hiyo ndiyo maana ya counter attack. Turnover ambao wameifanya vijana hawa wa Equatorial Guinea inakwenda kunufaisha vijana hawa wa Guinea Bissau, na ni penalty ndani ya dakika 2 tu. Gwamaka Francis, tunashuhudia maajabu, miracles inatokea katika uwanja huu
Ubora mkubwa wa Maulo Rodriguez katika kutengeneza nafasi, akaiweka kwenye njia. Kadi ya manjano imetoka kwa upande wa kikosi cha Equatorial Guinea. Tazama ilivyokuwa Maulo Rodriguez aliiweka kumtafuta Franculino, wakati anajiandaa kuupiga, Saul Coco akamwekea mguu kwa nyuma, hiyo hapo manake moja kwa moja akamzuia kuweza kushambulia. Faida kwa upande wa kikosi cha Guinea Bissau. Ubora mkubwa kwa Franculino katika kuomba nafasi za kufunga,
sasa kabisa.
akiwa anapewa pongezi na wachezaji wenzake.
Sasa hapo mashabiki Gwamaka wanakuambia mbona ndio amempiga, mbona Coco ndo kampiga? Lakini kiuhalisia ni kwamba wanamwangalia yule ambaye alikuwa na advantage, alikuwa ni Franklino, Saul Coco, japokuwa analalama, lakini bado pongezi kubwa itakwenda kwa Franklino, na hiyo ndio maana sasa halisi ya Franklino kuaminiwa leo, kwa maana ukiangalia mchezo uliopita hakupata nafasi.
Pata nafasi Bado maamuzi kiendelea kupata usaidizi kutoka kwa VAR, lakini bado hajabadilisha yale maamuzi yake ya kwanza, na inakuwa ni ngumu kwa VAR kubadilisha maamuzi.
Hiyo ni penalty.
Tukio inaonyesha kabisa ni madhambi ameweza kufanywa. Dakika mpaka sasa ni 40, lakini maisha yamebadilika. Mpira huo wa adhabu wa mkwaju wa penalty huenda ukabadilisha. Jesus huona akiendelea kujipanga, lakini kiungo kocha mkuu wa pande kikosi Bakiro Kande kiendelea pia kusikizia tukio hilo litakuwa na faida gani. Jezi nambari 17 ni Mama Balde.
Mama Balde, mchezaji wa Olympique Lyon, licha ya kwamba amekuwa na nyakati ngumu, lakini macho matazamio yote yapo kwake
Mama Balde akiwa anapumua kupunguza ile pressure ya mchezo, akiwa anasubiriwa maamuzi ya mwisho kutoka katika VAR ili mwamuzi wakati aweze kuruhusu mpira huo kuchezwa. Hii inamfanya Mama Balde kuendelea kupunguza pressure. Haya, inaenda kutazamwa tukio zima, inaenda kutazamwa, linaenda kutazamwa tukio, lakini Franculino anasema niliguswa. Ngoja tuweze kuona nini ambacho kitaenda kubadilika.
kabisa, na hiyo ndio faida kubwa ya video assistance referee. Tazama jinsi ilivyokuwa. Franculino alikwenda kupiga mpira, lakini mguu wa kwanza ulikuwa ni wa Koko. Hii inanikumbusha moja kati ya mchezo wa Barcelona dhidi ya Napoli. Messi aliwahi kufanyiwa hivi hivi na alinufaika, alipewa mkwaju wa penalty. Messi alikwenda kupiga, Kalidou Koulibaly aliingiza mguu, Messi akapiga mguu wa Koulibaly, lakini mwamuzi akafunika penalty. Leo nalishuhudia tukio kama hili hili. Ngoja tushuhudie mwamuzi kutoka Rwanda, jirani yetu kabisa hapa Tanzania. Je, ataamua nini?
Na kinachoangaliwa zaidi ni kwamba labda Saukoko aliweza kugusa mpira kwanza, lakini ukitazama Saukoko kugusa mpira,
Gusa mpira, hakugusa kabisa,
Sau Basai Koko hakugusa mpira, alimuingizia, na inaangalia ni nani ambaye alikuwa nyuma, nani alikuwa mbele.
ila alimuingizia.
Alikuwa na faida Franculino,
Ama nani alikuwa na advantage? Kwa sababu mmoja alikuwa na advantage ya kuscore, mwingine alikuwa na advantage ya kuzuia
na kuzuia maana yake inabidi uanze kucheza mpira, sio mwili.
kabisa, sio mwili.
Kwa faida huenda sijajua kama kunaweza kubadilika kitu.
Haya ndio maamuzi ambayo yanaletaga utata mkubwa kweli kweli, na kama hasa isipokuwa penalty.
Haya, ngoja tuweze kumshuhudia mwamuzi nini kitaenda kutokea. Kiwa leo inamdunda kweli kweli. Sau Basai Koko
Anaonyesha hapana, kidole kinaonyesha hapana, no penalty.
imekataliwa.
Bwana umekataa. Tazama kocha wa Guinea Bissau, mzee mkongwe Basilo Kande, miaka 75, lakini ukimwangalia bado kama kijana, lakini ni umri umeenda kweli kweli. Basilo Kande akiwa anatikisa kichwa anasema yala bitoba, kwa nini tumenyimwa? Hiyo hapo jinsi ilivyokuwa Koko, ikitafsiriwa kwamba Koko ndio amechezewa madhambi, lakini hiyo ni busara ya mwamuzi. Kila mwamuzi huwa ana kile ambacho anakiamua.
Kitazama vizuri ni kama Sau Koko alianza kufikiria zaidi mpira ukiwa mbele. Haya, nahodha kikosi EQUATORIAL Guinea dhidi ya Guinea Bissau amecheza. Joseph Milanda anaonyesha ile hali ya kwa nini leo apata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi. Weka shuti moja kwa moja ametinga hapo. Tazama alivyokuwa alicheza mlinda mlango Owono akicheza kwa kichwa ameikosa, lakini fika kwake Joseph Milanda akaiunga moja kwa moja. Bao safi kwa upande kikosi cha EQUATORIAL Guinea. Anaipa nafasi tena Joseph Milanda kuiongoza kikosi cha EQUATORIAL Guinea.
Ilikuwa ni pasi iliyotukuka kutoka kwa Jesus Owono, pasi ndefu kutoka kwa golikipa huyu wa EQUATORIAL Guinea, ikamkuta Joseph Milanda. Joseph Milanda inaikuta ile semi volley ya chini. Hiyo hapo, tazama ilivyokuwa pasi ndefu, lakini yeye alichokifanya Miranda ni kuisukumiza kwa uzuri kabisa na ikawa ni bao. Kilichobaki hapa labda VAR itakwenda kuchunguza, je, kwa maana hii mechi ni muhimu sana kwa Guinea Bissau, kwa maana hawa ndio hawana pointi hata moja mpaka sasa. Hivyo kama watafunga mchezo wa leo Itakuwa ni ngumu zaidi, huenda ile mwisho wa mashindano wakawa wanauona.
Haya basi, London ameweka kosa ndani kabisa, ile amecheza. Oh! Soma jezi namba. Nahodha kikosi Emilio Nsue akiwafurahisha mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili na mashabiki pia wa kikosi cha Equatorial Guinea. Amekiwasha kwa mara nyingine, mashabiki akiwa wanafurahia kweli kweli. Amewapa uongozi wa bao la tatu. Emilio Nsue anaonyesha kwamba yeye ni mwamba kweli kweli. Equatorial Guinea bao 3, Guinea Bissau bao 1.
Ilikuwa ni nafasi nyingine nzuri sana, mabao ya haraka haraka mno ambayo wanafungwa. Tazama jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni diagonal pass ya pembeni kabisa, ikamkuta Basilio Ndong. Basilio Ndong akapiga pasi nzuri, inamkuta Emilio Nsue. Emilio Nsue anachoambia ni kuwapelekea tu maumivu makali timu hii ya Guinea Bissau. Anawaambia mnateseka mkiwa wapi? Mnateseka mkiwa wapi? Equatorial Guinea, mimi nipo, mimi ni nahodha, mimi ni kiongozi. Kawaida ya kiongozi siku zote ni kufanya uongozi wa hali ya juu, na ndicho ambacho anakifanya. Aliugusa tu kidogo, pengine kufunga bao hili ni rahisi mno kwake Emilio Nsue, na aliluka ile Nsue kumwenzi Cristiano Ronaldo.
Mambo ni murua kwa upande wa kikosi, nahodha kikosi Solimane kwa upande wa kikosi cha Guinea Bissau akiwa anatikisa kichwa chake, lakini anaambia ni mimi tu pekee ambaye naweza nikaliongoza jahazi la Equatorial Guinea. Equatorial Guinea hakuna shuti ambalo limelenga lango kwa upande wa kikosi cha Guinea Bissau.
Takwimu hizo zinazoonyesha ni kwamba leo Equatorial Guinea wako accuracy, mashuti manne waliolenga yote yameweza kuzaa mabao, yani mabao matatu katika mashuti manne. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani ni bora, lakini mpaka sasa Guinea hawajapata tu.
Haya, Emmanuel Nsue tena amemchukua mlinda mlango. Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 2 amesema Emilio Nsue ulikuwa katika nafasi ya kuotea. Tazama alivyokuwa alicheza Ganet, kienda kwake kaiweka vizuri. Kiutazama kwa namna vilivyo, huenda VAR ikaja kutuonyesha kitu cha utofauti. Mancini aliweka, lakini Emmanuel Nsue akamchukua mlinda mlango, funga kwa mguu wake wa kushoto.
Leo unaweza kujiuliza amelala wapi Nsue? Leo bahati ipo katika miguu yake, mguu wake wa kushoto, mguu wake wa kulia. Leo unatafsiri mambo mengi. Tunachosubiri hapa ni chumba cha VAR, Video Assistance Referee. Pengine inaweza ikang'amua ni hat-trick, na tukashuhudia hat-trick ya kwanza katika michuano hii ya AFCON hapa Cote d'Ivoire.
Ngoja tusubirie saidizi ya picha mjongeo kwenye chumba cha VAR kwenye hukumu. Ngoja tuweze kuona kama mambo yatabadilika.
Lakini kwa jinsi tulivyoona Gwamaka, mimi na wewe, ni kama vile alikuwa onside.
Ni kama upande wa kushoto kwa mlinzi Falikande,
Alikuwepo mlinzi kule, Fali Kande alikuwepo. Na kama ngoma litasoma hivi, basi huu ndio utakuwa mchezo wa kwanza ambao umezaa mabao mengi kuliko michezo yote ambayo tumeishuhudia. Labda huko mbeleni tutashuhudia mabao mengi zaidi.
leo ikiwa anarunda mlinda mlango Tioko akiwa anajilaumu Nsue kama amekosa bao lakini ameshafunga.
Yes, yani hiyo ndio tafsiri kwamba unaipambania jezi yako ya timu ya taifa, unaonyesha kuumia, unaonyesha jinsi gani moyo wako una uchungu, licha kwamba umefunga mabao mawili, lakini bado unatamani kuongeza mabao mengine zaidi.
Chami na Carlos Gomez wakijiandaa kuingia, jezi nambari 16 Moleto Kasama anakwenda bench, anachukua nafasi jezi nambari 13. Ni bao.
Yes, ni bao inakubalika hapa, bao hat-trick, ni hat-trick, hat-trick ya kwanza ya AFCON tukishuhudia hapa katika nchi hii ya Ivory Coast. Na sasa unakwenda kuchomekea na kulisaka lumba, kulisakata lumba. Hiyo hapo, tazama jinsi anavyoonyesha. Ganet anawaambia tumewaweka, hiyo hapo imekubali. Wow, wow. Equatorial Guinea wanaonyesha ubabe, na sasa hapo inasomeka ni Alba bin Wahidun, yani ni 4-1, hat-trick ya kwanza katika michuano hii ya AFCON msimu huu, na ni mabao matatu anayafunga Nsue. Hiyo hapo Mstari unaonyesha alikuwa ni onside, kwa maana kule alikuwepo Enkabe.
Milioni Sue, uzoefu, umahiri, unaweza kuweka historia mpya kabisa katika michuano ya AFCON katika mzunguko wa pili, katika mchezo wa kwanza akifungua nyavu kwa mara ya tatu, na bado dakika ziko za kutosha,
Anaweza akapiga 6 leo akafunga, inawezekana
na mashindano ya Afrika yalivyokuwa magumu, kama atafunga mabao mengi huenda kana kinyemelea kile kiatu cha wafungaji bora ambacho Vincent Aboubakar msimu uliopita ndio alikichukua akiwa katika michuano ya AFCON ikiwa inafanyika katika nchi yake ya Cameroon.
Kabisa kabisa.
Na bahati mbaya msimu huu pata majeraha, kwa hiyo hayuko katika kikosi cha Cameroon. Amecheza sasa, amechoka yeye mwenyewe, ameamua kutoza pasi. Dacio Gomez, Jefferson Dacio Gomez ameweka kwa mguu wake kushoto, amecheza katika nafasi, weka offside kwa Zetulbo, lakini VAR sasa inaanza kufanya kazi yake. Mlinda mlango Jesus Owono alipelekwa mbali na Zetulbo.
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana za Turbo, kwa namna ambavyo ipo ni onside. Kwa mimi ambavyo nimeona ni onside kabisa. Alipokea pasi nzuri, akachagua engo nzuri sana ambapo Jesus Owono asingeweza kufika, na ndio maana wanalilia, pengine wanaona ni bora iishe 4-2, na kama ingoma itaingia basi itakuwa ni mabao 6 katika mchezo mmoja.
Ni bao halali kabisa ambalo limefungwa na Zetulbo akiudai mpira uko wapi.
Ni bao.
Aliyekuwa ameyupa katika nafasi ya kuotea alikuwa ni Carlos Mendes. Tazama, bao safi kabisa, mguso mara mbili tu amepokea, ameweza kufunga kwa mguu wake wa kushoto.
Na hapo utamsifu Dacio Gomez, pasi ambayo amepiga nzuri sana kumtafuta Zetulbo, na Zetulbo alichokifanya mguu wake wa dhahabu, left footing ikawa ni nzuri zaidi, asingeweza kufika Jesus Owono. Kazi aliyofanya Jesus Owono ni kubwa, lakini mara hii bao hili kulizuia ilikuwa ni kazi sana. Je, miujiza inaweza ikatokea? Tuweze kusubiri na kuangalia.
Mabao manne kwa upande kocha EQUATORIAL Guinea.
TV3, TV3, Game on.